Wizara ya Habari na Mawasiliano kutekeleza mradi wa muunganisho wa mtandao wa simu gatuzi la Isiolo. Ikiwa ni juhudi mojawapo za kuimarisha mtandao wa simu, Wizara ya Habari na Mawasiliano kutekeleza na inaendelea kutekeleza mradi wa kuunganishwa kwa mtandao wa simu za mkononi, ambapo Mamlaka ya Mawasiliano nchini Communication Authority imeunganisha eneo dogo la Malkadaka na Kula Mawe ambazo ziliunganishwa katika awamu ya kwanza ya mradi huo kwa gharama ya shilingi milioni 53.8. Haya yamesemwa na katibu mwandamizi katika Wizara ya Habari na Mawasiliano Bwana Eric Kiraithe alipokuwa akiwahutubia wanahabari kwenye afisi ya kamishna wa kaunti ya Isiolo.
These projects, mostly we use technology, and we want to get the human aspect of the connectivity. How effective have these sublocations been covered? Because of very many factors, the topography, generally the terrain, and of course errors, either by equipment or humans. Sometimes they are not fully covered, and we want the Communications Authority is usually keen to ensure that what we have on record goes with what is on the ground. And therefore we have had a feedback from the chiefs. You saw we had chiefs, sub-chiefs, and the sub-county administrators with us here, sub-county commissioners, we were with them here, and they have given us a very, very good feedback.
Aidha, Bwana Kiraithe amesema kwamba maeneo ya Yamicha, Bisan Biliqo na Lonkopito yamezingatiwa kwa ajili ya mradi huo kwa gharama ya shilingi milioni 64.
Countrywide in 19 marginalized counties, and in Isiolo County, Yamicha, Bisan, Biliqo, and Lonkopito sublocations have been considered. This one, the implementation is going on. The cost is 64 million, and a week ago, Lonkopito went on air, and we were with the chief here and a few local opinion leaders, and they are very, very pleased.
Wakati huo huo, amesema mamlaka ya mawasiliano inalenga maeneo madogo ya Kom na Eresa Boru yametengwa kwa ajili ya kuunganishwa katika awamu ya tatu ya mradi huo.
From here, we are moving to phase 3, where we have Kom and Eresa Boru sublocations.
Katika awamu ya nne, maeneo madogo 13 yafuatayo yametengwa kwa ajili ya kuunganishwa. Ya kwanza ni Korbesa, Kinna, Duma, Burto Bonsa, Urura, Garbatula Kaskazini yani Boji, Kuri, Modokaya, Oldonyiro, eneo la Rumate, Isiolo Magharibi, Burat, Ngaremara, maeneo ya Chumviere na Shaba na vilevile eneo la Eldera.
Now we are moving to phase 4. And in Isiolo, there are very, very many gaps. And therefore, the authority is studying the following sublocations with an intention that within the next 2 years, they are all covered. They include Korbesa, Kinna, Duma, Burto Bonsa, Urura, Garbatula North, pahali panaitwa Boji, Kuri, Modoyaka, Oldonyiro, especially Rumate, Isiolo West, Burat, hapa tu Ngaremara, upande ya Chumviere na Saba na Eldera. Also following our interaction with the chiefs and the sub-chiefs.
Katibu huyo ametaja idadi ya watu katika eneo na maeneo ambayo hajafikiwa na huduma za afya na elimu ipasavyo Kuwa baadhi ya vigezo vya kutekelezwa kwa mradi huo wa muunganisho wa mtandao wa mawasiliano ya simu.
Kinachotumika kwanza, umekisema, ni idadi ya watu waliopo pale. Idadi ya watu, unajua mtandao sana sana inatumiwa kwa idadi ya watu. Kigezo kingine ambacho ni muhimu sana ni sehemu ile katika usalama wa taifa iko na umuhimu gani, ama huduma zingine, pengine barabara inapita pale, pengine ni pahali pako panaweza kuwa na mafuriko, pahali ambapo wale watu wako pale hata wawe wachache namna gani watahitaji msaada. Lakini kwa kawaida pahali ambapo sio porini, sio mbuga la wanyama, mwisho kabisa hizo gaps, hiyo mapengo itakuja kufunikwa. Lakini naturally priority goes to places with higher population, places with government institutions, places with services like health, which require health, education. Hizo ni sehemu ambazo zinawekwa maanani sana. Lakini
Kwa upande wake Bwana Patrick Musango ambaye ni naibu kamishna gatuzi la Isiolo ametoa shukrani zake kwa serikali kuu kwa kuangazia maeneo hayo hapa Isiolo. Kuimarisha mradi huo kikamilifu utasaidia kukabili changamoto za mawasiliano kwa wakazi na katika vita dhidi ya wizi wa mifugo kupitia kusambazwa kwa taarifa pindi visa hivyo vinapotokea.
Matarajio yetu kwamba kwanza saa hii tukifanya mambo ya security nini, tutakuwa tunaweza kupata hao maafisa wetu na pia kurespond kwa wananchi itakuwa rahisi kwetu. Nataka kushukuru serikali kuu kwa kuweza kutusaidia kwa hao, na ni matarajio yetu kwamba as we move forward, tukiendelea na hii maneno ya technology, hata hii challenges ambazo tunakuwa nazo za wizi ya mifugo, mambo kadhaa tutaweza kuyashinda.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.